Sana kwa Wanakenya.
Nataka nikuache na makala haya ambayo ukitaja jina Biko katika mtaa wa Mathare utaeleweka haraka sana na huenda hata ukaelekezwa. Kisa na maana kuwa Biko ni jina tajika la aina ya pombe haramu katika mtaa huo na ambao unatishia maisha ya wengi wanaoibugia, licha ya jitihada za naibu rais Rigathi Gachagua kukabili wingu la pombe haramu nchini, hasa katika maeneo ya Mlima Kenya. Pekua Pekua ya KTN News imefichua namna kitumbua chazidi kuingia mchanga katika mji mkuu wa Nairobi kutokana na pombe haramu. Ripota wetu wa masuala ya upekuzi Ode Francis kwa miezi mitatu alitangamana na watengenezaji wa pombe hii haramu na hata kujionea inavyowahangaisha vijana na wazee katika kitovu cha taifa. Haya ni makala ya Biko, kinywaji cha mauti. Tazama, mimi ni Suleiman Yeri, uwe na usiku mwanana. Mwenzangu amekuwa Damian Evans.
Kuna karao wa punch, hizi masiku zingine kuna karao wa so, kuna wa so mbili.
These youths are protecting these illegal businesses.
Hiyo biko hata tena unapata inapimwa kidogo ukiwekewa ya mbao.
Hii imetoka kwa jiko sahi.
We shall not accept a situation where our children are being killed by illicit brew.
Hapa ni mtaa wa mabanda wa Mathare. Kando na sifa za utovu wa usalama, ukiwa hapa utashuhudia kuimarika kwa biashara kadhaa, kati yazo ikiwa ile ya kuni inayotumika kupika. Na huenda hilo ndilo jibu la kitendawili cha moshi unaofuka kingoni mwa mto wenye bomba la maji taka linalopenyeza katikati mwa mtaa huu. Kuna mto unaopasua mtaa huu, ila majengo ya mabanda unavyochiriza, huku vijana wakionekana kurandaranda toka pande moja hadi nyingine. Vijana hawa wako kazini, kati yao ni vibarua wa kugema pombe usiku na mchana. Wengine ni wapelelezi wanaokagua sura zozote geni katika maeneo haya. Hii ndiyo njia inayoelekea kunakogemwa Biko, na hapa vijana wamejipanga kiufundi zaidi kuwazidi polisi nguvu. Nia yao kuu ikiwa kulinda viwanda hivi vya pombe haramu. Katika ziara yetu tulishuhudia vijana wachache wakikabili polisi, hii ikiwa wakati wa maandamano yaliyoitishwa nchini Kenya na mrengo wa upinzani kulalamikia kupanda kwa gharama ya maisha. Tunapozidi kuingia ndani zaidi, madhara ya unywaji wa Biko unajitokeza.
Uko sawa? Oh, sawa.
Hapa waume kwa wanawake wameishia kuwa waraibu ambao Biko ndio tulizo lao la pekee. Kwa shilingi zako 20 utapata kibali cha kukutana na Biko.
Unapata mtu akikuja kununua anasema niweke kawaida ama niweke biko. Hiyo biko hata tena unapata inapimwa kidogo ukiwekewa ya mbao inakuwa kwa kifuniko ya liando. Unajua liando ni chupa ya mafuta ya salad kidogo. Mtu anasema niweke ya mbao, nawekewa hizo chupa, kifuniko ya chupa mbili. Hiyo ni ya 40. Mbao mbao. But kuna mtu anakuja anasema niweke kawaida. Kawaida inajaza glass.
Katika mtaa huu Biko imewadhoofisha waraibu wake na kuwaacha katika hali mbaya ya maisha, na licha ya ujana wao, vijana walio na matumaini ya siku za usoni wamelala nyuso zao zikiepukana na mwanga wa kuchapa kazi, wakionekana walevi chakari wasiojielewa.
Hii na Biko tofauti ni gani? Tofauti hii na Biko ni gani?
Aidha, wagema hawa mamboleo wanadaiwa kutumia kemikali hatari kuongeza kasi kwa pombe ile, kando na kuongeza mnato.
Kuna mahali watu wanaishi wanajua na kunywa chrome, lakini chrome yenyewe imetoka wachanga pale Roe.
Huu ni mto Roe, na hapa ndipo nyungu za kiwanda hichi kisicho halali zimeegeshwa.
Hapa moto unaonekana kutokotesha kuivisha yaliyomo ndani ya mapipa makubwa meusi kutokana na moshi na moto mkali. Kila pipa limeunganishwa na maji taka ili kupunguza joto ya kileo na kulielekeza hadi eneo lingine la kuteka Biko.
Ngutu ikishakuja wanapeana pesa, lori narudi. Then sasa hii ngutu ndio inaenda inatengeneza kitu inaitwa kango kangara. Inawekwa kwa store, inakaa siku kadhaa. Ikishaiva kwa kong ndio saa inateremshwa huko Roe na mamtungi kutengeneza changa. Roe ni hiyo maji taka, hiyo maji chafu inakuwa imepita ikienda huko Ruai, hiyo Ruai hiyo. So hapo ndio inatumika, hapo ndio inapikwa, hiyo pipe inapitishwa kwa drum na imewekwa kwa hiyo maji. Hizo pipes imetoka kwa drum, imeingia kwa drum na imepita kwa chuma fulani. So ikitoka kwa drum ikishaiva, ikiiva ikinini, inaingizwa kwa mtungi. So ndio inakuwa pombe.
Vibarua wa kugema hapa Mathare wako macho tunapovuka. Aidha, haturuhusiwi kutazama yanayoendelea pale mtoni. Unapopitia pale, unapata dhana kuwa hawa ni watu wanaoweza kufanya lolote kulinda biashara yao. Mkazi mmoja ambaye hatukutaka kutambuliwa anaelezea KTN kuwa wamiliki wa biashara hii ni watu mashuhuri na tajiri wanaoishi katika mitaa ya kifahari yenye hadhi ya juu jijini Nairobi na Kiambu.
Hakuna mtu nimeona anapika hiyo cham na kona biashara ingine unless hiyo cham imemjengea ploti mahali, ghorofa mahali na ziko. Kuna watu wamenunua gari ameweka kwa taxi, kuna mtu amejenga ploti. Unless mtu kama huyu ako na ploti kama tatu, akiwacha labda ategemee ploti. But si mtu anataka pesa mingi day by day.
Tulishuhudia vibarua wakiteka maji taka kutoka mtoni na kuongeza ladha ya mchuzi wa pombe hii ya mauti.
Sijui jina but nazionaga. Nasikia wengine akisema kuna dawa ya maiti hapo. Naisikia tu lakini kuna hizo dawa tu white but sijui venye zinaitwa. But kuna ka chemical. Hiyo naye niko na hakika kuna ka chemical. Ni vile tu sijui jina lakini nimeiona.
Tukikadiria tishio linalowakodolea macho watumizi wa kileo hiki, tuliamua kubaini hatari yenyewe. La kwanza ikiwa kupata kopo la Biko. Mpiga picha wetu wa kisiri akawa na kibarua cha kuelewa eneo lenyewe vyema.
Ile ingine kuna regular na hii original.
Oh, hii Biko ni original.
Origi.
Tutaipenda, tutarudi.
Wacha hata nikuonyeshe kadogo.
Eh?
Acha kuonyesha kidogo usikie.
Ah, oja oja kidogo.
Hapa katikati tutarudi.
Karibuni.
Nimechukua 200 yani.
Alice Waithera.
Kisha tukaamua kununua lita 10 za Biko.
Nimekuelewa, lakini nasemaje? Maji hadi mimi sina change.
Vilevile tukateka sampuli ya maji ya kutumika katika maandalizi ya pombe hii. Katika daraja hili ni wazi kuwa mjanja huyu amekuwa akituchunguza, ila tukawa janjaure kwake na tukajifanya wateja wa pombe ya Biko.
Nauliza, tuko na wageni fulani na tunataka nini ya nyadala ya kienyeji. Ala, kama 5 liters. Tunaweza toa wapi?
Hakuna, ni Biko inapikwa.
Oh, Biko. Biko ni how much? Kama 5 liters.
Sasa labda nikuitie.
Hiyo itatosha vijana wetu kweli?
Sasa eti tutafanya aje? Si bora wa mtu ameonja ama?
Bora ameonja.
Ni how much?
Labda nikuitie mtu mmoja hapa mbonge naye.
Wewe hujui bei? 5 liters inaweza kuwa kama pesa ngapi?
Mbona
Unamuita wapi?
tu hapa.
I mwite.
Anarudi kujua iwapo tungepata Biko iliyogemwa wakati huo na kurejea baada ya dakika 10.
Anasema inakuanga 15.
1500. Hiyo ni 5 liters.
Lakini sasa labda uende huko juu kwa ama hizo pesa za hapa juu.
Kwa?
Hizo za hapa juu.
Na kibuyu tutatoa wapi?
Ah, hiyo ndo sasa.
Mahali tunaweza kununua kibuyu wapi?
Labda sasa mwende kwa hizo mabaa muulizie.
Hamwezi kosa.
Oh, haiwezi, hatuwezi toa hapa.
Hapa na nasema hapa hawezi uza.
Katika gala ambalo pombe iliyogemwa huwekwa, kuna wale wako tayari kupokea pombe ile ambayo bado ni moto.
Uko na 5 liter? Uko na kibuyu pia?
Sasa ni gani?
Ha?
Biko ama
Biko.
Biko. Kuna biko na ingine.
Yeah, hatutaki kawaida. Kawaida wao watu watachukua na watakula na watashiba. Hii sasa tuko rada. Oh.
Sasa hii ni gani? Hii ni regular. Ile ile yenye tumewafungua.
Oh.
Hii ni origi kutoka kwa mto kwa jiko.
Hii imetoka kwa jiko sasa hii. Ni moto. Hii
Sawa hii.
Tutaweka kwa Uhuru bag, sivyo?
Sawa.
Shika hivyo.
Nasema aje?
Eh.
Ukikuja pombe yote kujeni hapa.
Okay. Sawa.
Hii ni base kubwa sana.
Tumeona hata vile mali inaingia hapa ni kubwa.
Base ya
Hii store ni yetu, ile ni yetu.
Oh.
Na yote tunatia pombe.
Hata hiyo ni yenu, bado ni pombe.
Hapo kuna pombe pia?
Hata huku. Ndio.
Na unajua hii
Watu wakiwa wengi, tunafungua hapa, tunafungua huku na huku.
mtu anataka kusupply anafanyaje? Because kitu nimeona iko na demand sana.
Sasa sisi tunahusianga watu wenye wanaenda kusupply.
Yeah.
Hizo za Kiambu kuna zile zinapelekwa na nduthi by the way. Za nduthi nayo wanapeleka tu na mtungi za 20 liters. Hizo zinapelekwaga. Lakini hizo karau wanajua, so wanajua kuna yao hapo. Ikishapakiwa kuna kila mtu anakuwa na wateja wake. Kuna wale wako na wateja Kangemi, kuna Wakayole, kuna huku Kayaba. Kayaba ni kusaidia. Kuna Wakayaba, kuna Wakiambu huko. Kuna kila mtu ako na wateja wake wale anapaka akipeleka.
Baada ya kununua mtungi wetu wa Biko, tulipitia kando ya ofisi ya polisi wa utawala, stesheni hii ikiwa takriban mita 100 hivi kutoka eneo la wanalogema pombe.
Wanakuja tangu kwanza Sunday wanakuwa wengi wakibadilishana sana, one after another, one after another. Kuna karawa punch hizi masiku zingine, kuna karawa so, kuna waso mbili.
Kwa nini kukuwe na karao wa punch na karao wa so na karao wa so mbili?
Huyu wa punch ni wa unapata ni wa rank ya juu kidogo, but hiyo unaweza pata na kuja tu once per week. Hao wengine unapata maybe atakuja leo tena kesho kutwa, hivyo hivyo, but wana change shift. Kuna time hata mmoja akikuja ataambiwa, mwingine akikuja ataambiwa, "Ah, nani alikuwa hapa amechukua, so wewe kuja hiyo siku ingine."
Tulifululiza hadi kwenye maabara ya kitaifa jijini Nairobi kubaini iwapo pombe ile ilikuwa na chembe-chembe hatari kwa binadamu. Matokeo yalifichua uwepo wa kemikali aina ya arsenic. Kulingana na shirika la afya duniani WHO, kemikali ya arsenic ni hatari kwa binadamu ikiwa chanzo cha magonjwa ya saratani, ugonjwa wa moyo, kisukari, mbali na kuharibu figo na mifupa.
Mtu lips imeturn red, mtu amefura, mtu labda alikuwa mweusi anaanza kuturn brown, mtu anafura miguu. Kwanza ukiona wamefura miguu hata huwezi penda. But I think ni hizo chemicals. Mtu alikuwa amelewa, hata labda usiku anavuka juu. Kuna wengine wanakunywa iko side ya Mathare, hawana mahali pa kulala juu barabara ni two way busy. Mtu atagongwa na gari hapo, atakuwa mlemavu, mwingine atakufa.
Wengine pia wanakufa, unapatikana tu amekufa, mtu labda alilewa, kukanyesha, akanyeshewa hadi akakufa. Wengine wanakuja, kuna mtu nishaiona familia imekuja na V8 kama amekufa kumchukua.
Pekua Pekua ya KTN imebaini kuwa kemikali zinazotumika katika kugema pombe ya Biko mtaani Mathare zimeorodheshwa kama sumu katika kipengee cha 25 cha sheria ya dawa na sumu. Kati ya hizo ni formaldehyde, formalin, methanol, battery acid, fertilizer, nguo zilizotumika na mizoga ya panya. Lakini haya yote yananawiri vipi katika kitovu cha taifa lenye kikosi kikali na kamili cha polisi?
If you are waking up there every day and you are a police, or you are waking up every day there and you are a chief or an assistant chief, and there is illicit brewing happening, then what are we saying? Then it's saying that you are either blind, you don't see what is happening, or something is happening which we don't know.
Kamwere, Goro na mkewe Mama Cynthia, Waithaka, Lois, Mama Teddy, Mama Simon na kijana anayetambulika kama Boi ni kati ya wamiliki wanaogopwa zaidi wa maeneo hayo ya upishi wa Biko. Ila chifu wa Mathare anapinga uwepo wa Biko. Shirika la kupambana na dawa za kulevya na utumizi mbaya wa pombe NACADA limelaumu maafisa wa polisi kwa kunoga kwa biashara hii. Sheria ya Jamhuri ya Kenya inaelekeza kuwa kugema na kuuza pombe haramu ni makosa yanayovutia kifungo cha miaka 10 au faini ya shilingi milioni 10 au zote kwa pamoja. Kulingana na NACADA, tayari pombe haramu mbali na urahisi wa kuipata ni kati ya yale yanayochangia kuenea kwake na kunawiri nchini Kenya.
We shall not accept a situation where our children are being killed by illicit brew when they are chiefs, assistant chiefs, county commissioners, and the police.
Please assist President William Ruto and us to have a sober Kenya.
Kuna mtu ameishi na hiyo pombe. Moi alikuwa, Kibaki akakuja, Uhuru akakuja, sasa ni Ruto. Sasa sijui, sidhani kama inaweza kuwa miujiza akimaliza.
Naam, huku serikali ikijizatiti kuhakikisha kwamba pombe haramu na hata madawa ya kulevya imeweza kuangamizwa nchini Kenya. Hapa Mathare, mabonyenye wanazidi kusema kwamba ni hali ambayo ilianza miaka ya zamani, miaka ya Moi, na sasa ni miaka ama hatamu ya William Ruto. Swali ni je, wataweza kuhakikisha kwamba wameweza kuangamiza mabwenyenye ambao wanapika pombe haramu katika eneo la Nairobi? Haya yanajiri siku chache huku ripoti za hivi punde kutoka NACADA ikisema kwamba watoto wa miaka 6 wanaingizwa katika uraibu wa madawa ya kulevya na pombe haramu nchini Kenya. Ode Francis, KTN News, Nairobi.